Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimejitokeza siku hii ya leo. Ni kwamba baada ya Harmonize kutrend, ni kwamba ana trend Paula Kajala, na sababu ya Paula bwana kutrend ni kwamba kuna siri nzito ambayo Mange Kimambi ameifumbua. Sasa tujajua kama ina ukweli au la, lakini kwa mujibu wa Kajala mwenyewe amedai kwamba haina ukweli wowote. Sasa kwa mujibu wa Mange Kimambi, kwa ufupi tu ni kwamba amezungumza kwamba Paula bwana hayuko shule. Yani ameenda straight direct to the point, hajambwela mbwela, hajazungusha zungusha. Amesema tu ukweli kwamba Paula bwana hayuko shuleni. Hiyo ni kwa mujibu wa Mange Kimambi. Amesema kwamba Paula ni kwamba tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba Paula bwana alienda kule Uturuki, na sababu ya Paula kwenda Uturuki bwana ilikuwa ni kwamba ameenda kusoma. Ametafutiwa chuo kwa ajili ya kusoma na ikatangazwa kabisa mitandaoni, watu wakawa wanafahamu kwamba Paula analipwa kiasi, analipa yani wazazi wa Paula wakishirikiana na Rayvanny wanalipa zaidi ya milioni 11 kama ada ya binti huyo kusoma kule Uturuki, mpaka na chuo tukapatiwa jina na kila kitu. So ilikuwa ni habari moja ambayo ilikuwa ni nzuri kwa watu ambao wanapenda vitu positive. Mambo yakawa hivyo, tukawa tumeishia hapo kwamba Paula yuko chuo. Lakini kwa mujibu wa Mange Kimambi bwana akaja na story mpya akadai kwamba binti bwana hayuko chuo. Kwamba Paula bwana hayuko chuo bali yuko Uturuki na amewekwa tu anakaa sehemu, ila tu amempeleka Uturuki kwa lengo la kwamba kuhakikisha kwamba wanaficha aibu ya namna moja au nyingine, kwa sababu huku upande wa pili ni kwamba binti ambaye alikuwa anasoma na Paula kidato kimoja, yani wote walikuwa wanaenda sawa, ambaye anakwenda kwa ni binti wa Mona Lisa, ni kwamba yeye ameenda chuo. Sasa ili kuwa so ikabidi na Paula naye pia atafutiwe chuo huko Uturuki, lakini kwa mujibu wa Mange amedai kwamba Paula hayuko chuo na wala hasomi huko Uturuki. Hiyo bwana ni kwamba Mange mwenyewe ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana siku hii ya leo. Ni story ambayo imetrend tena imetrend kweli kweli baada ya Mange kufunguka kwamba binti hasomi. Mange ameandika kwamba Paula is innocent beautiful girl, ila anakuwa let down na watu wazima. Ameandika hivyo Mange, akasema kwamba naumia sana. She is the same age as my daughter Cassandra. Jamani, Paula hasomi huko Uturuki, wamemuweka kwenye apartment za Airbnb. Mtoto ana kazi ya kuhang out tu kwenye viwanja vya starehe. Wabongo wanamuona tu kwenye restaurants. Hakuna cha chuo wala nini. I think ni vile mtoto wa Mona alivyopelekwa chuo nje ikabidi tu wamuondoe pia Paula Dar es Salaam ili watu wasiongee. Paula sio mwanafunzi wa chuo chochote huko Uturuki. Paula hana makosa, ni mtoto, ila hana watu wa kumuongoza. Kweli mtoto wa miaka 19 unampeleka nchi ya nje, unambwaga kwenye furnished apartment, anaishi tu peke yake, no shule, no nothing. Hayo maisha ata yakimu vipi? Si ndo atajiingiza kwenye maisha mengine? Ameuliza hivyo Mange Kimambi. Lakini Mange akaendelea kusema kwamba walicho kosea Uturuki kuna Watanzania wengi sana na wote wanajuana. Wangempeleka nchi ambayo haina Watanzania, habari zisingerudi kwa dada wa taifa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mange Kimambi. Sasa baada ya kuandika hivyo bwana, ni kwamba mama mwenyewe, mama mzazi wa Paula, namzungumzia Kajala, akaja akamprove wrong kwamba Mange hayuko sahihi. Akaposti baadhi ya vitu. Kwanza kabisa alikuwa katika sherehe moja, aliposti kwanza picha ya binti fulani hivi ambaye amekutana naye katika sherehe, akaandika kwamba nashukuru Mungu sana sijawahi kufake maisha eti Paula asomi. Hiyo moja ameposti hivyo, lakini pia akaposti tena, kuna posti nyingine tena akaiweka Kajala katika Insta story yake. Kwanza kabisa akaposti kitambulisho Cha Paula kwamba anasoma chuo kinachofahamika kwa jina la TC Meltepe University au Meltepe University. Ametuma pale kitambulisho cha Paula ambacho kina sura ya Paula, kina jina, kina ID number na vitu vingine kibao vya muhimu kama mwanafunzi wa chuo hicho. Kwa hiyo hicho ndio chuo ambacho anakisoma na Paula. Na mama mzazi wa Paula bwana ni kwamba ameposti kitambulisho cha chuo cha Paula ambacho anasoma huko Uturuki. Lakini pia vile vile ni kwamba hapa chini bwana akaweka caption sasa, akaandika kwamba naona kama nakufaidisha sana kunguru hata kama asomi basi mimi ni bonge la tajiri, nimempeleka mtu kukaa tu Uturuki. Ameandika hivyo Mange Kimambi, ameandika hivyo Kajala. Sasa Mange bwana ni kwamba hajaiacha hiyo ipite, ni kwamba akaja aka replay kupitia ukurasa wake tena wa Instagram kuhusiana na hiyo situation baada ya Kajala kusema kwamba kukanusha kitu ambacho amekisema Mange. Ni kwamba Mange akaja akaandika kwamba sijawahi kumsemea mtu uongo. Akasema kwamba na kama nikiandika habari ambayo nagundua sio ya kweli huwa narekebisha faster. Sina ubaya na wewe at all, ila wewe ni star na mwanao ni star, na ndo maana habari zenu tunaziandika. Kuna Watanzania wengi sana huko Uturuki na sio sehemu ya kwanza kuficha chochote, na aliyeniletea hii ni mtu ambaye anazo evidence. Anyways, only matter of time. Nilichosema leo kitajionyesha chenyewe hadharani, alafu mtaanza ile Mange alisema. Sijawahi kuwa na habari za uongo. Amesema hivyo Mange Kimambi. So hicho ndo kitu ambacho Mange amesema. Lakini ukiachana na hilo sasa, kuna habari nyingine tena ambayo Mange akaja tena akaprove tena kwamba alishawahi kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu watu wamekuwa wakiripoti sana posti zake na vitu vingine kama hivyo. Lakini Mange amedai kwamba atakuwa akionyesha vitu ambavyo sasa vina ukweli, ataanza kuposti evidence kuhusiana na sakata hili. Hili sakata bwana limekuwa la moto, tena la moto kweli kweli. Mange mwenyewe amedai kwamba ana vielelezo Na amedai kwamba kuna habari nyingi tu alishawahi kuzizungumzia hapo zamani, watu wakawa wanadhania kwamba ni uongo. Alizungumziaga issue ya Hamu na Mwarabu, watu wakadai ni uongo, lakini mwisho wa siku Diamond mwenyewe akaja akaimba ukweli. Na pia vile vile alizungumziaga vitu vingine kibao, kesi kibao ambazo kweli zimetokea vile vile ambavyo mwanzoni kabisa wakati alivyoanza kuzungumza watu wakadai ni uongo, kama vile mapenzi ya Harmonize alivyoachana na Wolper akapata msichana mzungu, watu walizania ni uongo. Na hili pia la Paula kutokuwepo chuo Marekani, watu wanadhania ni uongo, lakini tunasikilizia sasa, je, mambo yatakuwaje mwisho wa siku. Lakini sio hivyo tu, ni kwamba recently sasa hivi hapa ni kwamba Mange bwana ameweka tena posti nyingine kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti DM ambayo ametumiwa na baadhi ya watu. Amesema kwamba bwana, hivi majuzi baada ya Baby G kuja duniani, kuna vitu fulani hivi vimetokea hapa. Ameviposti Mange real quick, lakini nitakuletea update hiyo on the next video. Lakini hicho ndio kitu ambacho amesema Mange kwamba Paula bwana hasomi, na lakini Kajala amekanusha hilo na ameposti mpaka ID, yani kitambulisho cha Paula kule Marekani kimepostiwa, sorry, sio Marekani, ni Uturuki. Mange yuko Marekani, lakini hizi habari amezitoa kuhusiana na hizo issue, na amedai kwamba Paula hasomi Uturuki bali tu yupo katika apartment anaishi huko kuua so, lakini mama mtu ameposti mpaka kitambulisho cha chuo. Sasa hili swala unalionaje? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.